Namshukuru Mungu kwa sababu wakati tulio nao ni mchache sana. Siku zinakwenda kasi, maisha yanakimbia kuliko upesi, na sisi lazima tuzungumze kile ambacho Bwana ameweka ndani yetu. Haleluya. Tulikuwa na wiki nzuri Jumapili, tulisafishwa au kunawishwa kwa mafuta mikono yetu, tukapakwa mafuta na baba yetu, na tunaamini kuna kazi inakwenda kufanyika kwenye maisha yako. Ule umaskini ambao ulikuwa umekugandamiza unakwenda kuondoka kabisa katika jina la Yesu. Yoyote aliyekamata mikono yako na kuitumia mikono yako ameachia katika jina la Yesu. Naamini na wewe amini pamoja na mimi. Haleluya. Na wiki hili bado tunaendelea na hii season ya kupakwa mafuta mikono yetu, na Jumapili baba pia atatupaka mafuta kwenye mikono yetu. Haleluya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu kuna jambo linakwenda kutokea. Mimi mwenyewe nimeanza kuona ishara kwamba mikono yangu imetakasika, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna hela imeingia kwangu, nikajua tayari. Haleluya. Kwa hiyo amini kwamba chochote unachokwenda kugusa kwa mikono yako, tayari Bwana anakwenda kufanya kile ambacho unataka kukifanya na kitabarikiwa. Kwa hiyo sasa hivi ondoa hofu, mwambie jirani tumeondoa hofu. Na wewe ambao hukupakwa mafuta kwenye mikono yako, Jumapili ni siku special, tutapakwa mafuta. Haleluya. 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 Biblia inasema amelaaniwa mtu yoyote afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Alaaniwe mtu yoyote afanyaye kazi ya Mungu kwa mikono milegevu. Alaaniwe mtu yoyote afanyaye kazi ya Mungu kwa miguu mivivu. Alaaniwe. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna laana, basi pia kuna baraka. Kwa hiyo tutatamka baraka pale ambapo umeshikiliwa, utatoka hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu angalia mikono yako, sema ni nini kilicho kwenye mikono yangu?
Ni nini kilicho kwenye mikono yangu?
Mimi naona mikono yako umeshika daftari na kalamu unaandika kwa wakati huu. Lakini sasa jiulize kwamba mimi nina nini kwenye mikono yangu? Mikono yangu ina baraka au mikono yangu ina laana? Je, nikishika kitu kinaanguka anguka? Kuna watu akishika chochote lazima kianguke. Yaani roho ya uharibifu kupitia mikono yake. Jua hapo kuna jambo limefanyika kwenye mikono yako. Kuna mtu akifanya kazi yoyote, hata ile mopu akiwa anaidekia itavunjika. Uongo? Kuna mtu anafagia na ule ufagio wa mkono mrefu, wakati ameushika tu kufagia unavunjika. Kwa hiyo anza kujua kwamba kuna saini mbaya kwenye mikono yako. Kuna mtu akishika chochote, akiweka hata mfukoni, akishuka hata kwenye gari, wallet imeibiwa, pesa zimeibiwa, simu imeibiwa, kila kitu kinaibiwa ibiwa ovyo. Jua, anza kuona taa nyekundu imewaka. Haleluya. Sasa mahali hapa nini tunafanya? Tunataka kuondoa hizo virus ambazo zimeshika kwenye mikono yako. Chochote ambacho kiliwahi kufanyika kupitia mikono yako, mikono yako inakwenda kutakasika katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Kuna watu mkishika fedha zinapitiliza. Yaani ukishika fedha yoyote ina majukumu. Haleluya. Yaani vile viungo vyako hujanikumbusha pesa mpaka nikasema nina hela hapa, mikono yangu isije ikawa ikaanza kupata tabu na madeni saa hizi wakati nimepakwa mafuta leo. Lazima kila jambo linalofanyika kwenye madhabahu hii anza kuliona kwamba limekuwa kwako katika jina la Yesu. Tumekataa kuwa mahali pa chini. Mimi siwezi kuwa mahali pa chini katika jina la Yesu. Nimekombolewa na sitakuwa hivyo kabisa kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Yaani kwenye maisha yetu tungekuwa tukimwangalia Mungu kwa picha ya uungu, tungekuwa mbali sana. Kwenye Mwanzo 16 mstari wa 9 Biblia inasemaje? Mwanzo 16 mstari wa 9.
Mwanzo. Amen. Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia,
rudi kwa bibi yako ukanyenyekee
rudi kwa bibi yako ukanyenyekee
chini ya mikono yake.
chini ya mikono yake.
Malaika wa Bwana akamwambia,
Malaika wa Bwana akamwambia,
hakika nitauzidisha uzao wako,
hakika nitauzidisha uzao wako,
wala hautahesabika
wala hautahesabika
kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
kwa jinsi utakavyokuwa mwingi.
Malaika wa Bwana akamwambia tena,
Malaika wa Bwana akamwambia tena, tazama, wewe hapo ulipo una mimba, utazaa mwana wa kiume,
tazama, wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmael,
na huyo mtoto utamuita jina lake Ishmaeli,
maana Bwana amesikia
maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako.
kilio cha mateso yako.
Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze na mateso ya mtu ambaye amekandamizwa kwenye hali ya uchumi. Nataka nizungumze na mtu ambaye umekandamizwa kwenye ndoa yako. Nataka nizungumze na mtu ambaye umekandamizwa, huoni chochote kama kinaweza kuwa kwako chochote katika jina la Yesu. Tunamuona jinsi ambavyo Hajiri aliona mateso. Hajiri aliona maumivu na majeraha. Kwa nini? Kwa sababu baada tu ya kubeba mimba akaanza kuona mabadiliko kwa Sara. Haleluya. Kwa sababu Ibrahimu lazima alikuwa akimwangalia sana nani Hajiri, kwa sababu ni mjamzito. Na unajua tena yule mama lazima ajisikie vibaya kwa sababu tayari yule dada ameshapata mimba. Kwa hiyo Hajiri akaanza kujisikia, akaanza kujiona kwamba yeye ndio mtawala kwenye ile familia, kwa sababu tayari amebeba mimba ya bosi wake. Haleluya. Na hii ipo hata kwenye familia zetu. Hausigeli ukishaanza kumshikashika kama baba mwenye nyumba, tayari anaanza dharau hata kwa mama mwenye nyumba. Uongo uongo? Uongo. Kwa hiyo Hajiri na yeye baada ya kuona tayari ana mimba, akaanza na yeye kujiona kama ndio mama mwenye nyumba. Akaanza dharau wakati bado alikuwa anatakiwa atumike. Haleluya. Akakimbia, akatoroka. Alipotoroka, Biblia inasema malaika wa Bwana akakutana naye njiani wakati Hajiri anaondoka kwa Sara. Haleluya. Kitu cha ajabu kikatokea. Malaika anamwambia tena Hajiri, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee kwenye mikono yake. Kuna mahali lazima ukubali kunyenyekea.
Haleluya. Ndio maana hata ukiwa ofisini huwezi kupeleka ofisi ya mtu dini yako. Huwezi kupeleka kwenye kazi ya mtu kwamba wewe ndio askofu wa madhabahu unafanya kazi kwa mtu, ulete uaskofu kwenye kazi ya mtu. Haleluya. Lazima unyenyekee. Kuna mikono, ukiingia mahali unaanza kuona fursa zinatokea kwako. Kwa nini? Ile nyumba ni nyumba yenye baraka. Haleluya. Nisaidie Pastor Raymond ndani kuniombea. Haleluya. Kuna mahali ukifika kwenye nyumba kuna mwachilio, unasikia amani. Kuna nyumba ukiingia unasikia amani imekosa. Uongo? Kuna ofisi unaingia unasikia vibaya, lakini kuna ofisi ukiingia unasikia raha, unasikia kuongea kila ulichonacho. Hata kwenye kanisa, kuna kanisa ukiingia unapata amani, unasikia kupata raha, unasikia umefika sehemu salama. Haleluya. Jua hapo kuna Mungu. Lakini kuna kanisa ukiingia, jua umeingia jehanamu. Moyo unakwenda mbio, amani unakosa, unakaa kwenye kiti kama unakimbizwa, yani unahangaika, unatoka nje unarudi ndani, huelewi elewi, yani kuna kitu kinakufukuza lakini wewe hujaelewa machale. Haleluya. Amani. Anamwambia rudi. Kuna mateso kweli, rudi. Pale ndiko kwenye faida, pale ndiko kwenye uzidisho wako, kwenye ile mikono ya Sara. Ukinyenyekea pale kuna baraka zako. Anasema hata utazaa watoto, hata mahesabu yake utakosa. Hapo ndipo ukae. Mikono. Haleluya. Rudi ukanyenyekee kwenye mikono yake. Haleluya. Akarudi na bado akampa tena maelekezo mengine. Akamwambia hapo ulipo una mimba, na mimba ulionayo ni ya mtoto wa kiume, na huyo mtoto ataitwa Isaka. Kwa nini? Kwa sababu nyumba aliyoingia ni nyumba ya kuhani. Kwa hiyo mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa baraka. Haijalishi ni mtoto wa nje. Juzi nilikuwa natengeneza kitu fulani, nikaanza kuona jinsi ambavyo watoto wa nje walivyokuwa hawathaminiki kwenye familia. Nikaangalia kwenye Biblia, nikakuta kwamba hata Ishmaeli aliambiwa atakuwa na familia kubwa, atakuwa kiongozi mkubwa, atakuwa na mji wake. Haleluya. Na yeye pia nitambariki, japo yeye baraka zake hazitakuwa sawa na za Isaka, lakini baraka ziko kwake. Tusitenge hawa watoto, ni watoto waliozaliwa kama wewe ulivyowazaa wale wengine. Usiwatese wale watoto, mikono yako isimwage damu. Haleluya. Damu isiyo na hatia. Unamtesa mtoto. Waza kama vile mtoto wako uliomzaa akiteswa hivyo inakuwaje? Jisikie hivyo. Tuwe na aibu. Hapa hapa kanisani, watu wa Mungu walioitwa na Mungu na Mungu anawapenda, lakini akimuona mtoto wa mume wake anasikia vibaya. Waza jinsi unavyosikia vibaya. Waza na wewe ungetelekezwa, afu huyo mtoto akalelewe na mama mwingine, alafu apigwe, afanywe unavyomfanyia, unavyomnyima chakula, unavyompiga, unavyomnyanyasa mtoto yule. Hebu angalieni wazazi, familia.
Ni mateso gani tunawatesa watoto wasio na hatia? Haleluya. Walimfukuza Yefta, mtoto wa mwanamke kahaba. Kumbe hawakujua ya kwamba yeye ndio kichwa cha Israeli, mtoto kahaba. Wakamfuatilia tena kumrudisha. Haleluya. Wakamwambia twende ukawa kichwa chetu, mtoto wa kahaba. Tusiwatese watoto wetu. Hujui huyo mtoto baadaye atakuwa nani, atafanya nini kwenye ulimwengu huu, atakuwa rais au atakuwa mbunge au atakuwa waziri mkuu. Wewe tenda wema, usingoje shukrani. Mpende, mjali, mtunze. Biblia inasema Sara aliona wivu akimuona vile Ishmaeli akicheza na baba yake, anasema laiti kama ningezaa mtoto leo, mtoto wangu ndo angekuwa anacheza na baba yake. Roho mbaya. Tengeneza na Bwana. Yule mtoto ni mtoto. Haleluya. Wapende. Haleluya. Ondoa taarifa mbaya zinazokuja kinyume na Mungu. Wakati mwingine unaingizwa hasira kwamba ili litoto lisingekuwepo hapa, watoto wangu ndio wangekuwa juu, labda baba yao angewapenda sana wa kwangu. Sasa jua yule ndo alitangulia. Na Mungu alivyo ajabu, watoto wa nje ndo wanakuaga ndo wa kwanza. Yaani wao ndo wa kwanza, alafu wa kwako ndo wanafuatia na miaka ya chini zaidi ya wa mtoto wa nje. Haleluya. Una watoto wa kike wote, umemwona tu mtoto wa nje ameingia ni wa kiume, unaanza kuhisi atarithi mali. Mikono inaanza kuzungumza, kumwaga damu. Unaanza kumtesa mtoto kupitia mikono yako. Humpi chakula, unamnyanyasa, unamwekea masumu, afe taratibu. Hiyo dhambi unaipeleka wapi? Haleluya. Najua nazungumza na mtu kwa sababu alikuwa kwenye somo langu, imetokea. Tubadilike. Haleluya. Tuwapende watu wote. Leo hata Israeli tusingekuwa na historia ya Suleiman, kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa, ni mtoto wa haramu. Haleluya. Lakini Bwana anasema wewe Daudi hutanijengea mimi nyumba, bali mwanao aliyotoka kwako ambaye ni Suleiman, yeye ndiye atakayenijengea. Mtoto wa nje ya ndoa. Mikono yako ilimwaga damu. Kumbuka hiyo hiyo mikono ni Mungu alimwambia Daudi, nenda kapigane, mwaga damu, ua wote, watoto mpaka wanyama, ua. Alafu huyo huyo Mungu anamwambia mikono yako imejaa damu, hautanijengea, bali mwanao atanijengea. Sasa waza, yule mtoto angekuwa amekufa, ameuliwa. Haleluya. Kuna vitu lazima tuviangalie. Neno la Mungu liko wazi, linaongea, linazungumza. Haleluya. Kwa hiyo tusianze kuanza kutafiti vitu ambavyo sivyo. Haleluya. Mungu anamwambia hautanijengea wewe. Kwa nini? Mikono yako imejaa damu. Hashukuriwe Bwana, leo tunakwenda kutolewa katika jina la Yesu. Haleluya! Tunakwenda kuwa huru kwa damu ya Yesu. Kwa Mungu akamwambia Rebeka kwamba mataifa mawili yako tumboni na hayo mataifa yatafarakana tangu tumboni.
Ndio, ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Rebeka akarudi nyumbani, akaanza kujua kwamba taarifa Mungu alionipa kwamba tatizo nililonalo sio mimi, bali ni Bwana ameliweka, ili leo tujue ya kwamba kuna mateso mengine tunayapitia, lakini Bwana anakuwa kazini kwa ajili ya kumjua yeye ni Mungu.
Haleluya. Tatizo ulilonalo yawezekana ni Mungu. Ulikuwa umjui Mungu, ulikuwa hujali mambo ya Mungu, ulikuwa umpendi Mungu, unapenda mambo yako tu, umesahau kabisa kama kuna Mungu. Leo Bwana anakukumbusha, baada ya kuzunguka mahospitali yote, unakutana na Mungu ambaye umemsikia taarifa zake ya kwamba njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nami nitawapumzisha.
Amen. Woo! Hallelujah. Amen.
Huyo Mungu hata sasa anatenda na atatenda kwako.
Amen.
Kwenye hilo tatizo ataliondoa katika jina la Yesu.
Amen.
Ashukuriwe Mungu, umekuja wakati sahihi na majira sahihi, na huo wakati ni sasa.
Amen. Amen.
Mwana anamwambia mataifa mawili yako tumboni yanafarakana. Waza sasa hizo ngumi zilikuwa za aina gani? Ni mateso kiasi gani alipitia yule mwanamke? Haleluya. Na Biblia inasema siku ya kuzaa Rebeka, mtoto wa kwanza alipotoka, alipokuja wa pili, Biblia inasema alikuwa amemshika mwenzie kisigino. Kisigino kikishikwa, nafasi yako imechukuliwa. Kisigino kikigongwa, lazima uchechemee, uchelewe kufika ulikotakiwa kufika kwa wakati sahihi. Haleluya. Sijui unanielewa? Kwenye Mwanzo 3 anasema huyu nyoka atakugonga kisigino na wewe utamponda kichwa. Sasa kisigino kikigongwa, nini kinatokea? Si lazima uchechemee au naongea uongo? Si kisigino kimegongwa? Sasa ule muda ulitakiwa ukimbie, inabidi utembee. Ule muda ulitakiwa uendeshe gari, huwezi kwa sababu una maumivu. Inabidi ule muda wa kwenda kazini saa 2 uchelewe kwa sababu ya maumivu, au usiende kwa sababu ya maumivu. Leo Bwana yuko hapa kwa ajili ya kututoa huko katika jina la Yesu. Anataka yule mtoto amemshika mwenzie kisigino. Haleluya. Haleluya. Tayari taarifa Rebeka alishapewa. Kwa hiyo ishara alizoziona akajua hii imeanza. Haleluya. Kwa sababu aliambiwa mdogo lazima mkubwa atamtumikia mdogo. Kwa hiyo lazima kuna jambo litatokea ili ile ahadi ya Mungu ifanyike kwenye maisha yao. Haleluya. Ndio hapa unaona wakati umefika. Baba yake anasema nataka nikubariki mwanangu Esau. Kwa sababu baba alijua Esau ndio wa kwanza, lakini siri alijua mama kwamba wa kwanza ni Yakobo. Haleluya. Haleluya. Wewe unaweza kuniuliza nini? Kwa sababu hata Mariamu, Biblia inasema walipomkosa Yesu, walipofika hekaluni, walimkuta yeye akiojiana na Mafarisayo. Alafu wale watu wakauliza, huyu ni mtoto wa aina gani? Yaani hata maswali tunayomuuliza yeye anajibu kirahisi tu. Biblia inasema Mariamu aliyaweka hayo moyoni mwake. Mungu hakumtokea Yusufu, alimtokea Mariamu. Kuna wakati wanawake ukiamua kutulia kwa Bwana, Mungu lazima azungumze. Lazima, kwa sababu wewe una siri na Mungu. Haleluya. Haleluya. Pata muda wa kujitenga na Mungu ili Mungu akueleze kile ambacho kinakusumbua na kukutesa. Yeye atakuwepo hapo kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Unahitaji utulivu wa hali ya tofauti sana. Kwa hiyo Esau hakujua Isaka hakujua kwamba Rebeka aliwahi kuambiwa na Bwana kwamba mdogo mkubwa atamtumikia mdogo. Uzaliwa wake wa kwanza Utachukuliwa na mdogo wake kwa haki kupitia Mungu. Haleluya. Sisi tuko hapa ni wazaliwa wa kwanza kwa haki mbele za Bwana. Ndio maana tunapokuja mbele za Bwana tunao ujasiri wa kuleta hoja zetu za nguvu mbele zake, kwa sababu sisi ni wazaliwa wa kwanza wa haki mbele za Bwana. Kwa hiyo kama ni mzaliwa wa kwanza wa haki mbele za Bwana, unayo haki kwenda mbele za Bwana kumweleza kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza wote, ili Bwana atengeneze maisha yao. Tunao watoto wa kwanza, lakini hatujajua siri iliyoko kwa wale watoto wa kwanza. Kwa nini Isaka ambariki Esau? Kwa nini asiwabariki wote? Haleluya. Hata kwa Manase na Efraimu, si mikono ya Yakobo ilibadilishwa? Wa pili akaweka kwa wa kwanza na wa kwanza akaweka kwa wa pili. Haleluya. Haya mambo usifikiri ni mchezo. Kwenye maisha yetu tunamhitaji Mungu. Hii mikono ina siri kubwa sana. Ni haki iko kwenye mikono. Haleluya. Ndio maana akasema nitabariki kazi za mikono yenu. Kama mikono yetu ina baraka, basi kwa nini tuna hofu? Kwa nini una mashaka? Kwa nini unateseka? Huwezi kufanya jambo lolote bila mikono. Haleluya. Anasema mikono yetu ni mikono yenye vita. Kwa hiyo unaweza kushambulia adui kupitia mikono yako. Haleluya. Ndio maana unaona kuna makanisa tunawafundisha hata hapa. Unapoomba, kama unaanza kumshambulia adui, adui huwezi kumwambia pepo toka, toka pepo, shetani ondoka. Sisi si Wazanzibari. Haleluya. Simama kwa mikono yako, wewe pepo, kwa jina la Yesu. Ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Achia mikono yangu kwa jina la Yesu. Achia kazi za mikono yangu kwa jina la Yesu. Huyo ndo jemedari. Haleluya. Hukuona Waefeso 6 mstari wa 11 anasemaje Pasada? Waefeso 6:11. Mikono. Haleluya.
Amen.
Umekaa tu hutengenezi historia ya maisha yako kwa kupitia nguvu Mungu alizokupa. Haleluya.
Amen.
Mungu anaitia mikono yetu nguvu kwa ajili ya vita. Haleluya.
Amen.
Anasemaje?
Efeso 6:11. Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Anayevaa silaha ni nani?
Ni sisi.
Si mwanajeshi?
Amen.
Si mtu hodari kwa ajili ya utayari wa vita?
Amen.
Ni nani anayevaa silaha?
Ni mwanajeshi.
Ni mtu aliyekaa na mikono milegevu?
Hapana.
Ni mtu anayeshika hata simu ameidondosha?
Hapana.
Ni mtu aliyekaa tu akitembea hivi mifuko yote inachungulia, kila mtu anajua ana hela?
Hapana.
Anasema vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzipinga hila za adui.
Amen.
Adui ni nani anayeshambulia afya yako? Adui ni nani anayeshambulia kazi yako? Adui ni nani anayeingia kwenye banda lako la kuku?
Ah.
Adui ni nani anayeua mifugo yako?
Ah.
Anayesababisha ng'ombe ambaye anatakiwa atoe lita za kutosha anatoa lita 5.
Say.
Huyo ndo adui. Alafu umekaa tu, umerelax, umenyosha miguu yako, huna ada ya watoto, unacheka cheka tu, mama umekaa kibarazani, unapiga stori na wajinga wajinga ambao wakimaliza muda wao ukifika waswala wanakimbia, wanakuacha hapo na umbea wako, wakimaliza kuswali wanakuja kuendelea na umbea. Wewe umekaa tu.
Say.
Haleluya.
Amen.
Lazima tusimame, tuitie mikono yetu nguvu ili tupambane na adui.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Alafu
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi Si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Kwenye mapepo kuna majeshi. Sijui umesikia hapo vizuri. Sasa hili jeshi la mapepo wabaya katika ulimwengu wa giza unaweza kumtoa kirahisi kwa kucheka cheka tu.
Haiwezekani.
Heti umetoka unarudia dhambi kila siku, hilo pepo litakuacha?
Never.
Haleluya.
Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kuweza kuzishinda hizo nguvu. Mwenye kuvaa silaha ni amiri jeshi wa jeshi la Bwana.
Amen. Amen.
Anayevaa silaha ni mtu aliyeelewa kwamba mimi ni nani katika ufalme wa mbinguni.
Amen.
Anayeweza kuvaa silaha ni yule aliyekataa shida, umaskini, mateso, mahangaiko, magonjwa.
Amen.
Anasema sio sehemu yangu.
Amen.
Anapambana katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yoshua 10:8 anasemaje?
Amen. Yoshua 10 mstari wa 8.
Anasemaje? Ndio ujue kwamba Bwana amekuleta kwa kusudi, na muda si mrefu Baba anapanda hapa. Kwa hiyo andaa moyo wako, maisha yako yanakwenda kubadilishwa.
Amen. Bwana akamwambia Yoshua,
Bwana akamwambia Joshua, usiwaache watu hawa,
usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako.
kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Nini kimetiwa mikononi mwako?
Watu.
Bwana anasema nimewatia hawa watu mikononi mwako.
Amen.
Mikono yako inaweza kuamua zuri au baya, ni wewe kuchagua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana ametia mikononi mwako hazina za ajabu sana.
Hallelujah.
Kwenye ulimwengu wa macho ya kawaida uoni, lakini katika ulimwengu wa roho kuna mambo makubwa Bwana anakwenda kufanya kwako.
Amen.
Anasema nimewatia hawa watu adui zako mikononi mwako. Hii mikono, hebu angalia mikono yako, ina siri. Mikono hii inaweza kusababisha utajiri au umaskini. Ni wewe umeamua nini kupitia mikono yako. Haleluya. Anasema usiogope, hawa watu nimewatia katika mikono yako. Wakati mwingine tunateseka kwa akili zetu, lakini kumbe Bwana tayari amewafanya adui zetu waanguke mbele yetu kupitia hii mikono. Ukijua namna ya kutengeneza mikono yako, Bwana atatenda isivyo kawaida. Wewe ni tajiri mkubwa sana, kwa sababu mikono yetu ikipakwa mafuta, maisha yetu yanakwenda kubadilika, maisha yetu yanakwenda kugeuzwa, maisha yetu yanakwenda kuwa na historia tena.
Amen. Amen. Yeah.
Wewe ambaye uliitwa maskini unaweza kuitwa tajiri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa tutaendelea, ni wakati mwingine tena.
Amen.
Kila jambo lazima tuwe na kiasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusimame kwa miguu yetu.